Kuna mtu katikati yetu ambaye alienda akasema ninakwenda siku 7, siku 21, nataka Bwana niondolee umbea. Nani? Unaona? Pastor tu peke yake. Unaona? Sawa, tunaomba. Unajua kuna maombi yale ya jumla. Lakini umedhamiria kabisa, umekwenda siku 21, unasema Mungu, mimi nataka unitengeneze kwa habari ya hii dhambi moja tu. Hii dhambi imekuwa ni tatizo. Miaka 5 ninayo, miaka 7 ninayo, miaka 20 ninayo, miaka 50 ninayo. Mungu nisaidie, maana naweza nikaingia kwenye ziwa la moto. Nani? Bwana Yesu asifiwe. Piga Yesu makofi na vigelegele. Sasa ifike wakati ujichunguze jinsi ulivyo, halafu angalia ile dhambi ambayo inakuzingira kwa uwepesi, ipeleke mbele za Bwana hata siku 21. Njoo hapa, lala kanisani. Hata kama sio kulala kanisani, basi kila siku unakuja hapa, unapambana na dhambi moja tu. Yesu akasema hajamwaga hata damu kupambana na dhambi. Yaani unautesa mwili kwa sababu ya dhambi. Mwambie Mungu nisaidie. Mungu naomba rehema na tubu. Uwe kama Ayubu. Ayubu ile sura ya 42 kuanzia mstari wa 5 na 6 anasema kabisa, anasema nilikuwa nasikia habari zako, lakini leo jicho langu linakuona. Anasema kwa sababu hiyo nafsi yangu najichukia na kutubu katika mavumbi na katika majivu. Amejidhili mbele za Bwana, anaomba toba. Nikasikia wanatheolojia wanasema kwamba Daudi alipokuwa anatenda dhambi alikuwa anajifukia, yani anachimba shimo, anajifukia, inabaki shingo hivi, alafu anaanza kuomba rehema. Bwana Yesu asifiwe. Anaanza kuomba rehema, yani anajizika kwanza, anaomba rehema. Ndio maana Mungu alikuwa anasikia pia maombi yake. Atalia hapo kwa ile dhambi aliyoifanya, ataomba rehema, ataomba rehema. Ni balaa. Na toba yake ilikuwa ni ya kweli. Akitubu harudi tena, kwa sababu anajua nikirudia nitaenda kuingia tena kwenye shimo, nijichimbie, alafu nianze kuomba rehema. Nani anaweza hiyo? Tena wengine anaomba haraka, Baba, katika jina la Yesu, Mungu nisamehe, nisamehe Bwana, nisamehe, nimezini Baba, nimezini. Hata mchungaji ajui. Bwana Yesu asifiwe. Afu amina, anajihesabia haki. We Bwana Yesu asifiwe. Hebu mpige Yesu makofi na vigelegele. Ongeza makofi na vigelegele kwa Yesu. Anasema unajuta, unatubu kabisa, unalia. Omba rehema. Usiombe rehema zile za kina Yuda Iskarioti. Anaomba rehema, anakwenda kurudisha nini? Anakwenda kurudisha zile pesa. Bwana Yesu asifiwe. Alitaka kurudisha kwa wale ambao wamempa. Chukua ni pesa zenu, majamaa yakakataa. Yakasema Bwana, hivyo vipande 30 sisi tumekupa, utajua wewe upeleke wapi. Ila sisi haja yetu tumeipata, kumkamata Yesu tumemkamata. Sasa Yuda anahukumiwa ndani kwamba alichokitenda sio kizuri. Zile pesa naona hazina raha tena. Anapeleka, wanakataa, kila mmoja anakimbia. Akaamua kwenda kuzitupa. Anazitupa, maana ile ilikuwa ni toba. Anazitupa baada aende kwa Yesu aseme, Yesu nisamehe, najiweka wazi mbele zako.